YouTube SDP Updates.
Mambo vipi mtazamaji wa SDP Updates, karibu kwenye SDP Sports. Hapa tunaangazia taarifa za kimichezo na burudani. Mara kadhaa kombe la shirikisho limekuwa likiimbwa kama kombe la best loser, lakini sote tufahamu fika kwamba kombe la shirikisho ni kombe kubwa, ni miongoni mwa mikombe makubwa barani Afrika. Ukiacha ligi ya mabingwa, ukiacha EFL, ukija ligi ya mabingwa linalofuata hapa ni kombe la shirikisho, I mean kwenye ngazi za vilabu, sio kwenye ngazi za mataifa. Kwa hiyo ukiangalia mara kadhaa watu wamekuwa wakilibeza, hususan wasemaji wa klabu mbalimbali wamekuwa wakilibeza sana kwamba ni kombe la mabest loser. Nakumbuka Haji Manara aliwahi sema, lakini pia Ahmed Ally aliwahi sema kwamba ni kombe la best loser. Mimi naamini kwa ninavyoona walikuwa wanasema hivyo kulingana na kwamba ulikuwa ukitolewa kwenye ligi ya mabingwa ukidondokea kwenye kombe la shirikisho, kwa hiyo wao walikuwa wanaamini ndio umedondokea kwenye best loser, lakini zaidi shahidi kwamba ni kombe kubwa. Na sasa ukiangalia misimu ya hivi karibuni ama sasa ukiondosha kwenye klabu ya mabingwa udondokee tena. Takutolea mfano wakati Young Africans wametolewa na Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani. Game ya kwanza Benjamin Mkapa iliisha kwa bao 1-1, bao la Fiston Kalala Mayele, tena Yanga wakisawazisha. Wakaenda kule Sudani, Yanga dakika za mapema tu, dakika ya 4 ya mchezo wakafungwa bao. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja walitolewa kwenye ligi ya mabingwa, wakadondokea kwenye kombe la shirikisho, ambapo Ahmed Ally alikuja juu akasema wamesi wameenda kwenye best loser, wametuachia kombe kubwa. Kwa hiyo ukiangalia na utaratibu wa best loser ni kwamba wewe ukishindwa kuperform vizuri, ukiwa una namba nzuri ndio unazobaki. Kwa mfano ukiangalia Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON hawakuwa na sifa ya qualify moja kwa moja, lakini wali qualify as a best loser na wakaenda kuchukua hadi ubingwa wa AFCON. Kwa hiyo ukiangalia kwa misimu ya hivi karibuni timu zinazoshiriki kwenye klabu bingwa ni zile zile na timu ambazo zinashiriki kwenye kombe la shirikisho ni zile zile. Kule ukipoteza hudondokei huku kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu mpaka hapo inamaanisha kwamba timu za shirikisho zinabaki za shirikisho na timu za ligi ya mabingwa zinabaki na ligi ya mabingwa. Maoni yangu ni kwamba kombe la shirikisho ni kombe kubwa sana barani Afrika, liheshimiwa kwa sababu timu zinachukua pesa, lakini pia timu zinaendelea kuonyesha uwezo wao, lakini pia wachezaji nao wanapaonyesha kile kitu ambacho wanacho. Tushuhudia msimu uliokuwa unapita Dar es Salaam Young Africans baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa walicheza wakakompete wakafika hadi fainali. Fainali walitolewa kwa, unaweza kusema kwa goli la ugenini, kwa sababu Benjamin Mkapa walipigwa mabao 2-1, bao la Fiston Kalala Mayele, lakini pia wakaenda kule Algeria dhidi ya USM Alger wakashinda bao 1, bao la Juma Shabani kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unaweza kusema tayari kupitia kombe la shirikisho bara la Afrika lifahamu Young Africans kwamba imecheza fainali. Hiyo inadhihirisha kwamba kombe la shirikisho ni kombe kubwa. Msimu huu tumeona Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans wao moja kwa moja watanyoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Simba Sports Club na Coastal Union wana mangushi wao moja kwa moja watadefend ama wataenda kucheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo hayo ndio makombe makubwa barani Afrika. Sioni namna ambavyo watu wanalibeza, lakini ukiangalia ni moja ya kombe ambalo ni kubwa sana hapa kwetu barani Afrika.
YouTube SDP Updates.